Hao ndio wanasababishia shida. Ikatokea dharura hapa moto, tunapita wapi? Tuko hapa Mbozi Road, kuna changamoto kubwa sana ya magari kufunga barabara. Nimeikagua barabara hii yote kama mnavyoona. Tatizo kubwa tunaloiona hapa ni wrong parking. Ni wrong parking, malori mengi yamepaki pembeni ambapo hayastahili kupaki. Na tatizo jingine, madereva sio wastamilifu. Jambo jingine tu kusubiri kama yale makutano, inabidi wasubiri tu wenzao wapite, wanashindwa kuwasubiriana. Matokeo umetengeneza foleni kubwa sana ambayo imekaa kama saa 1:30 kulia na kushoto, magari yalikuwa hayaendi kwenye viwanda kuchukua bidhaa na kupeleka maeneo mengine. Sasa natoa wito huu kwa mamlaka husika ya parking kuyakamata magari yote yenye wrong parking yapelekwe yadi na watozwe faini kwa mujibu wa sheria. Hoja ni moja, ukishakuwa na yadi paki kwenye yadi yako. Barabara ni kwa ajili ya watembea kwa miguu, nyinyi wa maroli na watu wengine wote. Barabara ni kwa ajili ya wote kuitumia. Sasa wewe unazuia barabara kwa sababu una malori 100, sio wenyewe tutumie barabara wapi? Sheria inasema wewe mwenye maroli una yadi yako, weka kwenye yadi. Ukitaka kwenda bandarini, toa gari yako, kachukua mzigo, peleka kwenye yadi. Haya mambo ya kupaki pembeni ya barabara sisi tuna rigadi ni uchafu na unasababisha tushindwe kufanya kazi zetu. Kwa hiyo magari yote yaliyopaki pembeni ya barabara, wrong parking, kamateni yote, pigeni fine.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.